Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview na moja kwa moja tupo jijini Mwanza katika dimba la CCM Kirumba na tunaye H Baba. Wengi wanamfahamu kama msanii wa muziki nchini, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia sana mchezo wa soka kwa sababu ana historia katika mchezo huo. Mambo vipi kaka?
Mambo fresh kabisa ndugu yangu kabisa.
Bwana, kwanza nimefurahi kukutana na wewe hapa.
Si unajua Bongo5, yaani Bongo5 ni wigo mpana mzee.
H Baba, hebu kwanza tuje kwenye mchezo wa Yanga kabla ya kuja sehemu nyingine. Unauzungumziaje mchezo huu ambao kesho Yanga wanatupa karata yao ya kwanza, lakini mchezo wa marudiano ni baada ya wiki moja? Wewe ni shabiki wa Yanga, unauzungumziaje mchezo huo?
Sisi tushamaliza mechi. Mechi ishaisha.
Kivipi? Hebu tuweke wazi kidogo.
Mechi ishaisha. Sisi kesho tunakamilisha tu kwa sababu unajua Mwanza sio Dar. Dar kidogo kunakuwa na vile vifigisu figisu vidogo vidogo, lakini Yanga kwa hapa Mwanza kaishamaliza mechi.
Tutarajie nini sasa? Mangapi? Mangapi? Ukisema kamaliza, hebu tuambie.
Tunawaonea huruma tu tusie sasa tukashindwa kusalimiana na ndugu zetu, kwa tutapiga mbili tu kwa sababu unajua mbili ni mwanamke na mwanaume, ni watu wawili tu walioungana, ni Adamu na Hawa. Kwa hiyo tutapiga hivyo ili hataki tena vitu vingine. Goli ni mbili tu basi tunawaacha pale.
2-0.
2-2.
Tuachane na hilo. Hebu tuje kwenye upande sasa wa mchezo wa soka. Umepotelea wapi eh? Maana tulikuwa tunakufahamu, ulikuwa unaonekana katika viwanja, ulikuwa ukizungumzwa, umepotelea wapi sasa H Baba katika mchezo wa soka?
Unajua bana soka lina mambo.
Nani mchawi?
Hapana. Unajua soka ni mazoezi. Yaani mpira ni mazoezi. Hasa mimi baada ya familia na mambo mengine, unajua unapozungumzia mtu mwenye vipaji vingi, yani tuseme msanii mwenye vipaji vingi, usipomtaja H Baba utakuwa na matatizo yako, kwa sababu ndio nina rekodi ya Afrika nzima. Sema Tanzania hawapendi kutangaza vya kwao, ila nina rekodi ya Afrika nzima ambayo hata duniani naweza nikaingia na asinifikie mtu. Lakini watu hawataki kuongea ukweli, wanatangaza vivutio vidogo, hawatangazi vipaji vyenye wigo mpana. Mimi ndio msanii mwenye vipaji zaidi ya 7. Sasa nani anaweza?
Tutajie hivyo vipaji zaidi ya 7 kwa sababu mimi nafahamu viwili vitatu. Nafahamu mpira wa miguu, nafahamu tasnia ya muziki, nafahamu katika mambo yetu ya dance kule. Hebu tuambie wewe hivyo vipaji zaidi ya 7, wengine wafahamu.
Hata vitatu vyenyewe hawajafikia. Kwa sababu cha kwanza kabisa watu wanajua nimecheza ligi kuu, nimechezea Toto Africa, nimecheza basketball, mechi kubwa, mimi nimechezea timu ya Bugando hapa. Ushaelewa? Ni professional dancer. Kwenye mashindano nimeshindana mpaka na marehemu Black Moses. Namba 3. Ni mtunzi wa filamu zangu. Ni mwigizaji. Ni mtunzi wa nyimbo zangu. Na mimi mwenyewe ni mwimbaji. Alafu ndo mkali wa stage 8.
Hakuna.
Sasa nani?
Hakuna. Hebu tuje hapo kwenye issue ya Toto Africa. Kuna Toto Africa na kuna Pamba. Hizi ni klabu ambazo zimefanya mambo makubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hivi sasa klabu hizi zimepotea kabisa, ambazo zinawakilisha watu wa huku zimepotea. Imekuwaje kuwaje klabu hizi hazipo kabisa? Pamba sasa hivi ipo ligi daraja ya kwanza, lakini sio kama Pamba ile ambayo watu wakizungumza zama hizo. Soka la huku linapoteaje kirahisi namna hii?
Soka la Mwanza bado liko juu sana. Sema kuna figisu tu ambazo sasa zinafanyika za kimichezo. Kwa sababu kama Pamba mwaka jana alikuwa aishapanda tayari ligi kuu. Sasa unaposema anayeshuka ligi acheze na anayepanda ligi, ule ni utoto. Yaani ni utoto kabisa. Unajua yani kwa vitu vingine unapozungumzia soka watu wanazungumziaga kwa wigo mdogo sana, lakini sio mpana. Aliyetoka kwenye ligi arudi hapa ashindane na anayepanda ni vitu viwili tofauti. Yule angepambana na anayeshuka naye, na anayepanda yeye apande. Yaani anayepanda apambane na anayepanda, anayeshuka apambane na anayeshuka, sababu walishuka wawili na walikuwa wanapanda wawili. Kinashindikana nini? Lakini watu wakatengeneza mazingira ambayo sio mazuri, ambao ni ile ni kubalance team isishuke. Kwa sababu timu kubwa ni timu ambayo iliyoko ndani ya ligi kuu ni timu kubwa. Kwa hiyo huwezi kumshindanisha na mtu ambaye anapanda daraja ndiye anaingia ligi kuu, ni ngumu sana. Tuliona hapa ile mechi ya Kagera na Pamba, mimi nilikuwepo. Kagera waligoma kucheza ile mechi bila sababu yoyote. Nini kilitokea? Watu tumekata tiketi zetu. Nini kilitokea? Ni upumbavu na ni upuuzi, kwa sababu mimi nimetoa hela yangu. Naambiwa nije kesho nitaingia bure. Yaani nilishalipa afu ambaye nije kesho niingie bure. Nianze kupambana na mtu ambaye akulipia pesa. Sisi tunachangia timu yetu. Kwa hiyo ingekuwa Pamba ndo amefika Kagera afu akagoma hivyo, nini kingetokea? Kwa hiyo ilikuwa ni njia za watu walikuwa wanasababisha Pamba isipande.
Sababu hata kama kulikuwa na tatizo, sio mgeni ndiye anagoma kucheza, kwa sababu tarehe ishapangwa na muda ushafika na timu zote zimefika uwanjani. Bora hata hawakufika uwanjani na tiketi hazikukatwa tokea asubuhi, timu zote ziko uwanjani, alafu wanagoma kucheza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nilishangaa sana. Kwa hiyo ni figisu tu, ila timu ya Toto iko vizuri na inafanya vizuri, Pamba iko vizuri na inafanya vizuri na itapanda tu daraja, kwa sababu ni timu ambayo ina historia kubwa sana sana sana. Mimi na imani na timu yangu na imani na Mwanza yangu, sababu naamini vipaji vingi vinatokea hapa. Yaani tafuta wote wanaosumbua. Hata Miss Tanzania mmemng'ang'ania daa sasa hivi. Yaani mtu kashinda kawa Miss Tanzania, badala arudi nyumbani mmemng'ang'ania daa kumzungusha si wapi wapi. Arudi kwanza hapa watu wampokee, wampe baraka zake ndio aondoke tena. Mnamng'ang'ania kwa sababu gani? Sikuna kitu ambacho sasa ni special, mnajua Mwanza kuna vitu vingi. Kwa hiyo tuangalie huu mji una mambo mazuri. Mji una mambo mazuri.
Ukiachia mbali ushabiki wako kwa Yanga, kwa sasa hivi kwenye vilabu vyetu vikubwa vya Yanga na Simba kuna wasemaji ambao wanasikika kila kona ya nchi. Tunamzungumzia Haji Manara pamoja na NUGAZ. Binafsi unamkubali msemaji upi?
Unajua hapo kunakuwa na ugumu mmoja kwa sababu ya kitu kimoja. Kila mmoja ana ladha yake na kila mmoja anavutia ngoma kwake. Sisi ni watoto wadogo sana, tumekuta Yanga, tumekuta Simba. Leo hii hata mtu ukitaka kuizungumzia Simba au Yanga hatujui hata historia yake, tunakurupuka tu. Mimi nachoweza kusema mimi wote walioko hapo katikati, msemaji yote mimi namkubali, kwa sababu wale wote historia ya Yanga au Simba hatuijui. Kwa mfano mimi ni mdogo, sasa mimi nimezaliwa 87. Siwezi kuanza kuizungumzia Yanga, siijui vizuri. Si ushaelewa? Kwa hiyo kuna watu wanakurupukaga tu. Alafu hata usemaji una kanuni zake mzee. Si ushaelewa? Kuna wakati mtu anapitiliza, anavuka, na kuna wakati mtu ajisikia anarudi. Lakini yoyote ni kuleta challenge kwenye,
Mfano ukiambiwa hebu tupe tofauti ya huyu msemaji wa Simba Manara na huyu NUGAZ wa Yanga, utofauti wao ni upi?
yani wale kwa sasa hivi hapo ndo wamelingana. Kwa sababu mwanzoni msemaji wa Yanga alikuwa ni mpole mstaarabu sana. Sasa huyu na huyu ndo wamekutana, wataendana vizuri. Yani hapo ndio yani ndio furaha na michezo ndo tunataka hivyo, sababu lazima kuwe na changamoto. Hamasa ni kitu kizuri sana. Leo mashabiki wa Simba wasingekuwa na hamasa kubwa kwa sababu ya ile amsha amsha ya ndugu yetu. Na Yanga amsha amsha ndugu yetu kaingia sasa hivi, navomjua mimi hapatoshi.